Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwanza tumegundua kwamba kuna changamoto ya mrundikano mkubwa wa mahabusu ambao wako kwa muda mrefu, na changamoto hii actually inasababishwa kwanza na changamoto au tatizo la ucheleweshwaji wa upelelezi. Maanake upelelezi majalada yanashindwa ama yanachelewa, yanakuwa kwa muda mrefu, jambo ambalo linapelekea magereza au mahabusu hawa kukaa kwa muda mrefu kwenye magereza. Lakini chengine ambacho tumegundua, kuna changamoto ya kutokukaliwa kwa vikao vile ambavyo vinakwenda kutoa maamuzi ya mara kwa mara ya kuamuliwa zile kesi, kitu ambacho pia kinapelekea mrundikano wa mahabusu hawa kuweza kukaa kwa muda mrefu. Pia tumegundua kuna baadhi ya changamoto ya baadhi ya wagonjwa katika mahabusu haya, lakini kikubwa tumegundua kwamba kuna changamoto ya magereza, jeshi la magereza kuwa na mzigo mkubwa wa kushughulikia zaidi hawa mahabusu rather than kushughulikia na wafungwa kwa ujumla. Kwa kikubwa ni kwamba nataka nitoe wito kwa serikali, nitoe wito kwa jeshi la polisi kwanza, kesi ambazo zinaweza zikapewa dhamana basi zipewe dhamana ili ziishie huko, ili kuepuka huu mrundikano wa mahabusu ambao wanakuja kukaa magerezani kwa muda mrefu. Lakini chengine ni kwamba wale ambao wanahusika na ule shughuli za upelelezi basi na wao wafanye haraka upelelezi, majalada yasikwame, yaende, ili sasa baada ya upelelezi huu kukamilika, maanake kesi hizi zichukuliwe hukumu, ili sasa ile proceeding iendelee.
Changamoto zilizopo katika magereza mkoa wa Dodoma. Changamoto kubwa iliyopo inayotukabili ni mgogoro wa mipaka. Na tatizo hili liko kwenye vituo viwili, gereza la Msalato, lakini bahati nzuri juzi tulienda na Mheshimiwa Waziri, naona tumefikia hatua nzuri, kwa sababu tulikubaliana na wananchi kwamba wananchi walioko katikati, maana wengi wako katikati, kwa eneo linawapita kwa nje. Kamati ilikuwa imeundwa, ilitoa mapendekezo kwamba wale wananchi wako 86 wapewe karibu robo heka. Kimsingi inaonekana walikubali, lakini ingawaje kuna maombi walipeleka kwa Mheshimiwa Waziri kwamba wale ambao wana watoto wakubwa labda ikiwezekana wafikiriwe, lakini sasa hili nafikiri iko kwenye ngazi ya waziri. Lakini vile vile gereza King'ang'a huko ndo kuna mgogoro mkubwa kwamba kuna wananchi wengi na wafugaji wamevamia lile eneo. Lakini hatua za awali mkoa uliunda kamati ukishirikiana na wizara kwa ajili ya kushughulikia, lakini sasa hii bado iko kwenye hatua ya awali, hatujajua sasa the way out baada ya kile kikao.
Mahabusu wanaume wako 411 na mahabusu wanawake wako 28. Jumla ya mahabusu wote tulionao ni 439. Si wafungwa na mahabusu wasio raia wa Tanzania. Wafungwa raia wa Ethiopia wanaume wako 14, wafungwa raia wa Burundi wako wawili, mfungwa raia wa Msumbiji mwanamke yuko mmoja, wasafirishwa raia wa Ethiopia wanaume wako 12. Jumla ya wote ni 29. Jumla kuu ya mahabusu na wafungwa kwa leo ni 1135. Idadi ya watoto waliopo gerezani, mtoto wa mahabusu wako watano, mtoto mfungwa raia wa Ethiopia yuko mmoja, jumla wako 6.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.